Juu ya kuwa kiroho. Kuwa kiroho. Kuwa kiroho. Kufananishwa na mbegu. Bwana asifiwe. Moja kwa moja twende kwenye maandiko, kitabu cha Mathayo. Mathayo 13:3. Mathayo 13:3. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa yule mwenye amepata Matthew 13 verse 3. Yule ambaye amepata. Tunasoma tu huo mstari mmoja. Huo Mathayo mstari mmoja tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mwenye amepata.
Neno la Mungu linasema, mstari wa 3, akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Mstari wa 4, hata
Hapo. Kwenda kupanda mbegu zake. Tuendelee kidogo vile hapo chini naongea kidogo. Alipokuwa
alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Mstari wa 5, nyingine.
Amen. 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 Bwana asifiwe.
Amen.
Tazama, mpanzi alipokuwa ameondoka kwenda kupanda mbegu zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbegu. Wakati alipokuwa akipanda hizi mbegu, mbegu zilikuwa zinaanguka maeneo tofauti tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika maandiko inatuambia mbegu hazikuanguka kwenye sehemu moja, hapana. Hazikuanguka kwenye maeneo ambayo ni sawa, hapana. Kuna mbegu zilikuwa zinaanguka maeneo tofauti tofauti. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa hizi mbegu haziwezi zikafanana. Bwana asifiwe. Maana hazijapandwa, kama ni kwa mawe hazijapandwa hapo zote. Kwa hivyo hakuna vile zinaweza zikafanana. Bwana asifiwe.
Amen.
Luka 8 mstari wa 11. Luka 8 mstari wa 11 inaendelea kusema nini?
Maana yake ni hii:
Na huo mfano wa mbegu maana yake ni hii, msikize.
mbegu ni neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa wale ambao mnaandika, mbegu ni nini?
Neno la Mungu.
Mbegu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hizi mbegu zinafananishwa sisi kwetu kama Wakristo kama neno la Mungu. Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo. Hata ukisikia huko kwenye Mathayo alisema akawaambia na mifano mingi ikiwemo hii, mpanzi aliondoka kwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa akienda, Bwana asifiwe, alikuwa anapeana nini? Mafumbo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbegu ni neno la Mungu kwa wale ambao mnaandika. Tuendelee.
12 inasema wale wa karibu na njia ndio wasikiao.
Bwana asifiwe. Biblia inaongea kuwa wakati huyu mtu alikuwa anaenda kupanda mbegu zake, kuna mbegu zilianguka kwenye njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukirudi huko kwa Mathayo, anapeana maelezo baada ya kuanguka kwenye njia nini kilitokea? Watu walikanyaga.
Tukirudi kwenye Luka inaeleza kiundani nini maana ya fumbo hili. Bwana asifiwe.
Amen.
Huko Yesu alikuwa anapeana kwa mafumbo. Akasema baada ya hizi mbegu kudondoka kwenye njia, watu walipita kwenye njia wakazikanyaga. Mwisho wake zilinyakuliwa, zilichukuliwa na ndege wakala. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha hizi mbegu hazikumea, hazikuota, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Tuendelee kidogo.
Kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huo mfano unamaanisha nini? Hizi mbegu zilidondoka kwenye njia, inamaanisha nini? Ni mifano yetu sisi wa Kristo tukiwa kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ina maana neno la Mungu linapita, unalipata neno la Mungu, lakini baadaye, baada ya kutoka kanisani unafanya nini? Shetani anakuja analichukua ili kwamba lisije likafanya, lisije likaota mizizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ni pale unaona mtu yupo kanisani, akitoka kanisani yeye ni mtu tofauti, akiwa kanisani amevaa sura tofauti, lakini ukimkuta huko nje ni mtu tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbegu za nini? Za njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa kanisani wewe ni mtakatifu, ukitoka nje wewe ndio mtu wa kwanza kufanya yale mambo ya dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni mbegu gani? Mbegu gani? Mbegu iliyokanyagwa kwenye njia, alafu mwisho wake ikaliwa na ndege. Bwana asifiwe. Tupo kwenye kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo hatupo kwa ile kanisa hatupo, sivyo? So kama upo hapo, ni jukumu lako ujue ya kwamba unatumika. Bwana asifiwe.
Amen.
Unatumika, hakuna kitu unakifanya, ni kutumika tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ile farasi Yesu alipanda, alafu baadaye iliendanga wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Ile farasi mimi sijaiona sehemu tena ikiongelewa baada ya Yesu kushuka. Ile farasi iliendanga wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi elewa. Kilichofichwa si chetu, si ndio? Tusitake kujua. Tuendelee, mstari wa 13 inasemaje?
Inasema, na
Mbegu kwenye jiwe, lakini kuna udongo, itachipuka vizuri, alafu mwisho wake jua likipiga litanyauka, si ndio? Kwa sababu gani? Hakuna sehemu linaweza likapeleka mizizi. Vivyo hivyo tuko kwenye kanisa, neno la Mungu tunalipokea, tunalielewa vizuri, lakini baada ya hilo neno kuingia, hakuna kitu linaweza likafanya ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna matunda yoyote yanaweza ikafanya, haliwezi likaota mizizi ndani yetu. Bwana asifiwe. Sisi ni wale kidogo jaribu likija linatupiga nje. Kwa sababu gani? Hatujastahimili. Bwana asifiwe. Kanisani tupo tunaambiwa imani, imani, lakini jaribu likija imani inapotea. Mbegu ambazo zimepandwa kwenye mawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutafanya vipi ili kwamba tutoke kwenye hiyo njia, tutoke kwa hiyo sehemu ambayo tupo, wala ambao tupo hapo? Tutafanyaje tutoke hapo? Tutafanyaje mbegu zetu tuzipande sehemu ambayo hakuna mwamba? Bwana asifiwe. Tukiwa kama Wakristo. 13.
wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe mioyoni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuendelea, kuna mbegu zingine zilianguka kwenye miiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Udongo ulikuwa sawa, ila sasa shida ilikuwa nini? Ni miiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Zilichipuka vizuri, zikaanza kukua, zikatoa matawi, lakini zilipofika juu kidogo zikaanza kuchomwa na miiba. Miiba ni nini? Maandiko yanasema ni anasa za dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Umepata mali kidogo unasahau Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapata mali kidogo unasema ngoja hiyo kanisa kwanza. Bwana asifiwe. Wakati ambapo tuko na shida ndio tunakumbuka kama kuna kanisa. Tumepandwa kwenye miiba. Bwana asifiwe. Tupo kwenye miiba. Hatuwezi tukaelewa, je, hii mali Mungu amenibariki mimi nimtumikie nayo? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo upo kwenye raha, uko peke yako, hauna Mungu. Wakati ambapo utaingia kwa shida, ndio utajua kuna Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia kuwa hiyo mbegu haiwezi ikakua, maana itachomwa na miiba, haiwezi ikatoa mazao. Bwana asifiwe. Hata kama itatoa, haiwezi ikatoa yale mazao ambayo yanastahili.
Amen.
Kwa sababu gani? Kuna vizuizi, kuna vitu vinafanya hiyo mbegu isikuwe free. Bwana asifiwe.
Amen.
Je, wakati ambapo upo kanisani unaomba Mungu nibariki, si ndio? Si wote tunataka baraka hapa. Wangapi tunataka tuendeshe gari? Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi tunataka kuendesha gari? Hatu. Amen. Tunataka kuendesha wote gari, si ndio? Je, ukipata hiyo gari utakuwa unabeba kwaya kwenda wapi wakienda kuimba? Bwana asifiwe. Ama wewe ndio wa kwanza, wakati umefika wako kwenye barabara, unashika breki ile vumbi kidogo, wanapokea. Bwana asifiwe. Unasahau haukuwa kanisani mkiomba wote, lakini wewe Mungu akakusikia akakujalia. Bwana asifiwe. Hapo ndipo wanadamu huanga tunafika, tunakosea, tunatia kiburi. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema wazi ya kwamba wale wenye kiburi watafanya nini? Bwana asifiwe. Wale wenye kiburi watafanywaje? Watashushwa. Na wale wanyenyekevu Mungu ndio awainue. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupata mali siku moja haimaanishi wewe sasa kwenye ufalme upo. Hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuendesha gari haimaanishi kuwa unaendesha ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa tajiri wa dunia haimaanishi wewe ni tajiri wa mbinguni. Bwana asifiwe. Hiyo ni kibali tu, ni neema tu Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Na wengine tunapatiwa hata hiyo mali kujaribiwa tu. Ngoja nimpatie tuone kitu atafanya. Alafu ukipatiwa hiyo mali ndio unaringa nayo sasa. Bwana asifiwe. Tumepandwa kwenye udongo mzuri ndio, lakini hatuwezi tukakua. Kwa sababu gani? Kuna vitu zinatusonga. Bwana asifiwe. Alafu mbegu ya mwisho ilianguka wapi?
Ya mwisho
Tuendelee.
15 inasema, na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao husikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu kwa kanisa anataka kusikia ile. Bwana asifiwe. Wale ambao wamepandwa kwenye udongo mzuri.
Huduma zao zinaendelea kuzaa, maisha yao yanaendelea kuwa mazuri. Kwa sababu gani? Wamepandwa kwenye udongo mzuri, na maandiko yanasema hizo zitazaa. Bwana asifiwe. Zitazaa, zitazaa, zitazaa. Bwana asifiwe. Zitazaa. Je, wewe umepandwa kwenye udongo gani? Bwana asifiwe. Kama huduma yako haiwezi ikazaa matunda, inamaanisha kuwa bado haujapandwa kwenye udongo ambao unastahili. Bwana asifiwe. Kama kanisa haliwezi likasonga, inamaanisha hatujapandwa bado kwenye misingi mizuri. Bwana asifiwe. Kama hauwezi ukafanya yale ambayo yanastahili, inamaanisha bado haujapandwa kwenye udongo mzuri. Bwana asifiwe. Maana maandiko yanasema kuwa zile ambazo zilipandwa kwenye udongo mzuri zilizaa. Hiyo nimepandwa hapo. Wote tumepandwa kwenye misingi mizuri, si ndio? Lakini je, hayo mambo yanafanyika? Hiyo huduma yako kuna mtu inabariki? Bwana asifiwe. Hilo kanisa lako kuna mtu linainua? Bwana asifiwe.
Amen.
Huko kuimba unaimba, kuna mtu kuna bariki? Hapo ndipo unafaa kujiuliza, kwa sababu hii kipaji ambayo umepatiwa wewe, hiyo huduma ambayo umepatiwa wewe, umekopeshwa, ni mtaji umepatiwa, inabidi urudishe na faida. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tukirudi katika maandiko yanasema ya kwamba ile miti ambayo haiwezi ikazaa hukatwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hukatwa. Je, kama wewe huduma yako haiwezi ikazaa, huduma yako haiwezi ikabariki mtu, inamaanisha hiyo huduma inafaa kuondolewa kwako ikapatiwa mtu mwingine ili kwamba itumike. Bwana asifiwe. Tuna huduma tumekalia, tuna vitu tunaweza tukafanya kanisani, lakini tunajizuia. Bwana asifiwe. Je, unataka hiyo kitu nani aitumie? Na hiyo ni kitu nimekukopesha. Bwana asifiwe. Mimi nimekukopesha. Ama utakuja kuwa kama watu wenye talanta. Talanta tatu. Bwana asifiwe. Mwingine akapatiwa 5, akaongeza 5. Mwingine 2, ilikuwa mbili ama tatu, akaongeza hivyo hivyo. Yule wa moja akafunga, akafunika. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu yule tajiri alipokuja akawaita, leteni hizo vitu zenye niliwaachia na faida zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaanza kuleta. Yule wa kwanza akapeleka, akamwambia mkuu, mimi nimepata hii, ulinipatia hivi, lakini nimeongeza hivi. Maandiko yanakuambia kuwa aliongezewa. Bwana asifiwe. Yule mwingine wa pili akasema, mimi ulinipatia 2, lakini tazama nimeongeza zingine 2 juu. Akafanya nini? Akaongezewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule wa tatu akasema, nilijua ulitaka kunitumia. Bwana asifiwe. Mimi ni mjanja. Tazama pesa yako hii hapa. Aliambiwa nini? Wewe mjinga. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanamuita mjinga, mpumbavu, mtu haelewi. Kuelekea kwenye udongo mzuri, kutoka kwenye udongo wa miiba tukaelekea kwenye udongo mzuri. Je, ni njia gani ambazo tunaweza tukazitumia tukiwa kama Wakristo? Bwana asifiwe.
Amen.
Tuna huduma nzuri, hatuwezi tukatumika nazo, alafu mwisho wake Hiyo huduma imechukuliwa. Alafu nasema ni Mungu amechukua, utadaiwa. Bwana asifiwe. Utadaiwa hiyo huduma yako. Wewe sema ni Mungu amechukua. Amechukua lakini utadaiwa. Unafaa kufanya nini kwenye nyumba ya Mungu? Amen. Nadhania tumejua wote sehemu ambayo tupo, si ndio?
Amen.
Najua mpaka saa hii umejua ile sehemu ambayo upo wewe. Hata mimi mwenyewe ninajua sehemu ambayo nipo. Hubiri, njoo utakuwa unatangulia, wewe ulisema hii. Ulitaka wafanye na wewe ufanye. Bwana asifiwe. So kuweni makini sana wale wenye mnapatia wengine. Utaulizwa kwa nini?